Weekend hii tunakwenda kushuhudia michezo ya kimataifa kwa maana Simba Sports Club atatua dimbani, wakati huo pia Yanga Sports Club naye atatua dimbani kuiwakilisha Tanzania, ambapo Yanga atakuwa kwanza kuteremka dimbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo atacheza mchezo wake akiwa nyumbani. Lakini Simba bwana yeye tumefahamu kwamba amesafiri kutoka nchini Tanzania moja kwa moja kuelekea pale Tunisia. Sasa tayari kikosi cha Simba kimefika Tunisia ambapo huko itacheza mchezo wa 4 hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya SFAXIEN, ambapo mchezo huu utachezwa Januari 5 majira ya saa 1 usiku. Wacha nikwambie japo kwa uchache ama nikuelekeze kuhusiana na swala hili ambalo limekuwa likizungumzwa hasa kuhusiana na mchezo huu wa Simba. Ni miongoni mwa mechi ngumu, miongoni mwa mechi muhimu kwelikweli. Watu wamekuwa wakijiuliza haswa kama mashabiki wangeruhusiwa kuingia uwanjani ingekuwaje kwa Simba, lakini imekuwa faida, imekuwa ni manufaa japo kwa uchache kwa timu hii ya Simba na kwenda kucheza katika uwanja ambapo timu wanaocheza nayo kwa maana timu pinzani Sfaxien wamefungiwa kuingiza mashabiki uwanjani. Wakati huo wachezaji mbalimbali, nyota kadha wa kadha ambao wamesafiri na kikosi wakionyesha hali na morali ya juu kwelikweli kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri katika mchezo wao ambao wanakwenda kuanza kucheza weekend hii. Na Simba imeondoka nchini ikiwa na wachezaji kadha kadha ambao wanakwenda kucheza, kila mmoja akiweka imani na matumaini ya kwamba huenda wakaenda kuiwakilisha vyema Tanzania, huenda wakaenda kufanya vizuri kwenye mchezo ambao watakwenda kucheza wa kombe la shirikisho barani Afrika. Simba ikiwa anahitaji kuendelea kupata alama zaidi ili kujihakikishia nafasi ya kwenda katika hatua inayofuata. Kumbukumbu na historia inaonyesha kwamba Simba mara nyingi amewahi kupita katika hatua hii muhimu na kwenda hatua inayofuata kwa maana hatua ya robo finali, ikitokea hatua ya makundi. Kwa hivi sasa ila kundi lilopo ni kundi ambalo lina ushindani watu, timu nyingi zikiwa zina alama 6-6. Sasa kinachoulizwa na kinachotazamwa, je, mambo yatakwenda kuwa vipi kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika awamu hii? Majibu yatakwenda kupatikana, lakini kubwa ama kitu ambacho kinatazamwa kwa ukubwa wake ni kuhusiana na mchezo huu, mambo yatakuwaje? Lakini pia unayo nafasi ya kutuambia na kutuandikia hapo chini, unatumai mchezo huu utakuwaje mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutua kule Tunisia. Tunisia ni miongoni mwa sehemu ambazo mashabiki wa kule wanaporuhusiwa kuingia uwanjani umekuwa ni machizi soka kutokana na aina ya mzuka na morali waliokuwa nayo, kama ambavyo tulishuhudia katika uwanja wa Benjamin Mkapa walivyosafiri na timu yao na kuja kuishabikia. Lakini timu ambayo wanakwenda kucheza nayo CAF wamewapiga faini, lakini pia wamewafungia kuingiza mashabiki uwanjani. Hii inakwenda kuwa ni faida kwa upande wao, lakini bado watu wanajiuliza mchezo huu utakuwa na ugumu kwa kiasi gani, kwa sababu timu ya Sfaxien naye imeonekana kuhitaji matokeo mbele ya Simba. Hivyo bila shaka pia tunangoja na kusubiri tuone kile ambacho umetuandikia hapo kwenye comment. Je, una matumaini na uiona Simba ikifanikiwa kupata matokeo ya ugenini?